Yes, of course, mambo vipi mtazamaji wa Lwiche Media popote pale ulipo nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Of course wananchi wanasema tumepata kilicho bora. E bwana, mimi naitwa Fred One aka Kibunda, MC mdogo mdogo. Usishangae kwa kweli kwamba mimi najiita MC mdogo mdogo. Niko na mgeni hapa atajitambulisha anaitwa nani. Alafu bwana, tuko katika kipindi ambacho kinaitwa Mkasa. Mkasa ni kipindi ambacho unakuja kuelezea historia yako ambayo ulishawahi kuipitia, inaweza kaa nzuri lakini mbaya pia. Lakini sisi tunaita mkasa hapa hapa Lwiche Media. Mambo ni moto, mambo ni fire. Dada, mambo vipi?
Poa, habari?
Shwari kabisa.
Shwari.
Umependeza.
Asante.
Wanawake mnaweza eh?
Sana.
Hebu piga kelele kwanza. Eh bana, kwanza kwa majina wewe unaitwa nani?
Jacqueline George.
Jacqueline George.
Yeah.
Nakuona unapendeza. Kwanza hapa mjini unafanya shughuli gani labda?
Mimi ni mwanafunzi, ni mwanachuo na pia nipo tu.
Tukiachana na habari za wanafunzi wanachuo, kuna kazi labda ambayo unafanya tofauti na kusoma labda?
Amna, ila ni mdau wa sanaa. Mara nyingi napenda kuambatana na watu maalumu kama kina Alex Boy kwa ajili ya sanaa. Napenda sana.
Eh bana, muda mwingi tunaona unafuatana na watu maarufu maarufu sana ambao ni waigizaji, wasanii wa Bongo Movie hapa Rukwa. Hii inatupa picha gani, taswira gani ya kwamba na wewe ni msanii au tuambie wewe ni mtu wa aina gani labda?
Mimi ni mdau wa sanaa na pia kama kina Alex, kina nani ni watu ambao wameniinspire sana na wamenifunza vitu vingi. Kwa hiyo napenda kuchangana nao.
Ni kitu gani ambacho labda kinakushawishi labda mpaka unafuatana na wasanii, watu wa sanaa, labda kuna kitu unajifunza ili tujue, tufahamu Jacqueline ni nani eh? Anafanya kitu gani akiwa katika mlolongo wa watu ambao wanafanya sanaa?
Kwanza napenda kusema huwezi kuambatana na mtu bila mahusiano mazuri na watu. Mimi naambatana na Alex kutokana na mazungumzo yetu mazuri na pia napenda sana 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 na Alex wananifunza vitu vingi. Yeah, na yeye ndo alonikaribisha Rukwa, ndio hivyo.
Unadhani maisha bila changamoto unaweza kuishi kweli?
Hapana.
Sio rahisi.
Yeah.
Ni changamoto gani ambayo uliwahi kuipitia wakati unazitafuta? Unaweza ukaniambia ni mkasa gani ambao uliwahi kukukuta katika utafutaji wako nje na kusoma, labda ni upi?
Kwenye ishu za kifamilia ndio ambapo nilikutana na mkasa, wazazi wangu walivyoachana, na pia tukawa mimi ndo mtoto wa kwanza, inabidi niende shule, nikakosa ada, ndugu akawa wametutenga. Kwa kifupi niliumia sana, nani hicho ndio kimebaki historia kwenye maisha yangu.
Unadhani wazazi walipotengana, uliona hapo ndo mwisho wa kusoma au kuna kitu ambacho kilikuwa kitakufanya wewe usome? Wazazi walipotengana, ni kitu gani ambacho wewe ulijifunza kwa haraka haraka kwa muda huu?
Nilijifunza kwamba watoto hawezi kuishi bila wazazi, na wazazi wangu walipokuja kuachana ikawa ni ngumu mamangu kupata ada kunilipia mimi. Kwa hiyo nilikuwa nimehangaika, afu nikakata na tamaa pia kurudi tena shule, lakini namshukuru Mungu kwa saizi mambo yamenyoka. Asante sana.
Mambo ni mazuri sana. Eh bwana, asante sana kwa wewe ambaye unatazama sasa hivi Lwiche Media. Mimi naitwa Fred One MC mdogo mdogo, wananiita Kibunda, au sio? Mimi sina hela ila mimi ni Kibunda.